Truth Media, hakika ni za kweli. Langu jina ni Furaha Mimosa, na hapa tuko katika makao makuu ya Truth Media ambapo unapata taarifa za mbalimbali za kimichezo, mwanamichezo mwenzetu popote ulipo. Na leo kama tulivyotangaza kwamba chuma kipya kimeingia mjengoni kwa ajili ya kumake sure kwamba sisi Truth Media taarifa unazipata katika nyanja zote za burudani, michezo na kila sehemu. Na kama ambacho kilichokuwa kinaendelea kwamba tumemtambulisha Markuba Majanaba kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi katika Truth Media. Hakika ni za kweli, ni za kweli kabisa. Msela wa Arachuga yupo hapa mjengoni kwa ajili ya kuleta burudani mbalimbali. Mimi ni Sport Lady na leo niko na Markuba. Leo nitamuingiza kwenye nyanja za kispoti, au sio? Niko naye hapa nimuulize maswali mbalimbali. Kabla ya kwenda kote huko, ngoja tuanzie na hapa. Markuba.
Hapa poa poa jamani la dada wa Truth kabisa la dada.
Mzima. Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru wala ni mvua mvua tu, lakini hivyo hivyo mambo yanaenda.
Markuba, kabla tujaanza kwenda kote na vyote ambavyo vimetokea, nataka nifahamu kwa uchache safari yako ya hii karia ya uchekeshaji na vinginevyo ilianzia wapi mpaka hapa dunia ikaanza kujua kwamba Markuba ana kipaji hiki na hiki, kwa uchache.
Kwa uchache kabisa, hii safari ilianzia kuanzia kipindi nasoma shule ya msingi. Nilisoma shule ya msingi kule mjini inaitwa Kaloleni. Kaloleni shule ya msingi, Kaloleni Primary. Ndugu yangu, baada ya kutoka Kaloleni Primary nikafika la saba huko, nilikuwa nachekesha kuanzia la kwanza mpaka huko na kuendelea mada. Yaani kuanzia la kwanza la pili mpaka la saba huko nikawa nachekesha mama la mama. Ndio watu wakawa wanaelewa. Wengine wakawa wananitabiria kule kule wanafunzi wenzangu wa msingi, wewe ukiendelea na hii mambo ya uchekeshaji na sanaa utafikaga mbali, utakuwa kama kina Joti. Kipindi naona kina Joti na kina Mpoki. Nikiwa kijana mdogo. Jamani.
Sasa labda dunia ya digitali ambapo ilikutambulia wapi mpaka sisi Truth tukaona kweli Markuba unafaa kuwa na sisi na kuwa mwanafamilia mwenzetu?
Kwa kweli kabisa dunia ya kimichezo na wakaona kabisa mimi nafaa kuwa mwanafamilia wenu, ilinionea kwa pale ambapo nawashukuru kwanza BSS, Mama Madam na wale ndugu kina Master J, kina Salama Jabiri, wakina Shishi Baby, wakina Lady Jaydee na kina Dully Sykes. Nawashukuru sana kwa sababu nao pia waliona hichi kitu. Madam kama madam akaona hamna budi wala sio budi huyu kijana waje wanipe mambo ya kusherehesha na nifanye mambo yangu wale niloimba, maana niliimba ile nyimbo ya Lil Wayne inaitwa Alejandro. Ndugu wangu, baada ya kuimba ile Alejandro nikaonekana, madam akanitafuta akatumia watu, kasemekana nenda Dar es Salaam, unani ukumbi unaitwa Next Door Arena kule Masaki, ndo nikasherehesha ndugu wangu. Walianzia kuniona BSS. Baada ya kufanya mambo mengi sana BSS, na ndio media nyingi nyingi zikaanza kuniona, wengine wakatamani kufanya mimi interview, nikafanya nao. Ndio hivyo mnaona paka Truth Media ndo hapo waliponionea jamaa.
Tupe kionjo kidogo ya hiyo nyimbo Alejandro ya Lil Wayne kidogo.
Where your love go? Where the fuck go? 2 1 3 go. Okay, okay. Alejandro, Alejandro, Alejandro! Say, don't let my fate. Life on the head. Knees, nigga, nigga, no limb down, make it be money, line, money, see, see, and then see the work, see the boy, my heaven, money, cause everything I do. Kuli nigga, nigga, zo, nigga, oh, Alejandro.
Huyo ndo Markuba Majanaba. Kuna video yako moja before, nahisi kwa Chuga ile ulisema jamani wote na wakubali. Kwere kwa chao machaliwa ara ile kwere kwa chao sijui dance tulimbo. Turudishe kidogo pale ile clip ilipendwa sana.
Ilipendwa sana ni kweli, na Truth ndo alichukua hivyo vidokezo dekezo na hivyo clip hapo. Wale niulizaje, wewe kama wewe unawakubali mwaniga wa huku Dar es Salaam na style yao ya kuimba? Nikasema kweli wale wa Dar es Salaam wana style yao ya kuimba ambao ni Bongo Flava, ambao ndio ile kama samaki sangara hiyo mikogo. Na mimi nikasema na kule Arachuga kuna style yao inasema everybody dance to the limbo, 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 limbo to the dance. I can keep it like a dance. Jamani, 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 tuko hapa orko lake semerenga mtoni wana lima ile. Kush, kush. Everybody dance to the limbo, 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 limbo to the dance.
Leo nitakuwa na vingi sana vya kukwambia Markuba. Kuna ile wanasema Ngaramtoni 28 na Matejo. Ulisikia ile nyimbo ya Rosalie sijui?
Rosary.
Niimbie kidogo kwa ile Ladha yenu ya Arachuga ile.
Jamani, jamani, kwa kweli mimi nimeisikia lakini sasa sijaishika, lakini hivyo mkikutana na machaliwa huko Matejo, ukakutana na wakule Ngarna, Kijenge na Sanawari wa Ololo, kutana na Ololo wakupiga kabari, sema wapolo wapolo, yani niingiza, lakini sijaishika, lakini nimedokeza tu hapo, lakini itaeleweka ni ladha ya kule kule Chugani, Chugastani.
Hujaisikia vizuri. Sugar time.
Chapati kubwa tuna hatuli kushiba, tunakula kumaliza. Wakali wangu wanaelewa kabisa, wale wakali wa kule Sanawari, chapati kubwa wale ni masela zangu. Shout out, nimewapa shout out sana na wakali wangu wote wakina Bolo kule, kina Bolo Pente, wakina Omi Penti, na wakubali sana, na brother Ahmed wa kule kule la Arachuga. Shout out, video hii akiona, yani iwe kweli mahususi kwa mama la mama Nancy au Nachi, nampenda sana Nachi, ni mkali wade, na wakali wangu wote wala kule Ngarna kina Kinasi, Kinasi namkubali sana, Mapi yeye dede dede na la dada Pi la dada Pendo na Madi na kina Odilo. Shout out sana Odilo kwa kina Mkavinga. Shout out sana.
Markuba, umeoa?
Kwa kweli mimi kama mimi nimeoa na mke wangu anaitwa Nancy au Nachi. Kifupi cha Nancy, tumechukua naye tumeishi naye karibia mwaka huu mzima, unaenda ni mke wako.
Ndoa kabisa kanisani.
Unajua mwanamke kukaa naye miezi mitatu, mwezi ni mke huyo. Karibia ni mwaka mzima sasa.
Na okay. Na una mtoto? Na una mtoto?
Mimi kama mimi kwa kweli no mtoto, lakini sio na ule mwanamke ambaye naishi naye. Mtoto yuko kwa mamangu ambaye ni bibi yake, ni mtoto mwingine ambaye alizaaga na binti mwingine akaondokaga, lakini kwa sababu mwanamke ambaye naishi naye kwa kweli ilikuwa tu ni mapicha picha. Ndio hivyo, mama la mama bado hajapata ile mambo ya ujauzito. Mambo ya ujauzito ni mambo ya Mwenyezi Mungu, au bado nazidi kumuona kumuomba mwanani Mwenyezi Mungu, kwa siku atanibariki mama atakuwa nani aje, mambo itakaa sawa sawa. Maana sasa bado hatujapanga mambo yetu, kila kitu lazima tupange mambo yetu na tuweke mambo yetu kaa sawa. Najua la mama atapata ugonjwa wa kusukuma tumbo mbele.
Ngoja kusukuma mbele. Nikuulize swali la kizushi Markuba.
Tumbo mbele.
Hivi ulishawahi kupigwa kibuti ukakataliwa au ulikuwa bado unamtaka demu fulani hivi mkali? Akamwambia, chana mimi wewe.
Ni kweli kabisa, kipindi hicho naokota makopo, natongoza mabinti warembo, na mimi naona na mimi si atanikubali jamani. Kipindi hicho hata BSS hawajanijua wala nini, wala wananchi hawajanijua au raia hawajanijua wa huko mikoani na pale pale mkoani pale Arusha. Nilikuwa natolewa nje naonekana kama vile kinyesi jamani. Hebu ondoka, muokota makopo nanuka. Hebu sogea hapa, sio kaniletea balaa. Utaenda ndani wewe, utaenda polisi. Hebu nishushe nitue dodido. Fuata mambo yako.
Unaambiwa hivyo?
Ndugu yangu.
What?
Kipindi hicho kweli nilisota nao sana. Lakini nashangaa kwenye kipindi cha ustatu wananikubali wenyewe, jamani Markuba, Markuba jamani, mimi nawaringia naambia jamani samahani, nimeoa tuheshimiane.
Kabisa?
Kabisa kabisa, lakini kabisa le.
Unakataa, unaambia hapo hapo si mlinikataa.
Tuheshimiane jamani, sio kajifahamu na dangdang mje mnipe Abdalla nani, Abdalla Kase, Kasweneni yani.
Kwa sasa hivi ukirudi Arachuga wenyewe mnapata United States of Arusha, ukirudi kule watu Markuba, Markuba, hata wale ambao walikuwa wanakukataa kipindi kile.
Najua ni wengi sana atakuwepo, lakini sitaweza mimi kuwaletea hizo wala nini, mimi nitawapenda. Maana tunashauriwa hata kwenye vitabu vya dini, tusilipe ubaya kwa ubaya, tulipe ubaya kwa we.
Wema.
Lakini katika ile swala la mapendo hamna shida. Wakinipenda mtu na mimi nitampenda. Anachokitaka tutaongea naye tu, hamna noma. Kama ni zawadi yake tampa zawadi yake.
Maisha unaona kuna utofauti mkubwa kati ya maisha ya Dar es Salaam na maisha ya Arusha.
Tofauti kweli huko kwa sababu Dar es Salaam kama Dar es Salaam ni speed speed, ni high high. Kwanza panapokucha ni mkimbizano mpaka usiku, ni watu wanakimbizana sana kwa sababu maji ya kunywa ni kibunda, si ndio? Kila kitu madikodiko ni kibunda. Si ukitaka kwenda wapi utoke na mama lao, yani usafiri yenyewe kwenda paka pale ni kibunda. Paka kule ni kibunda. Kwa hiyo ni kibunda, ni faster faster. Bora hata kule Chuga unaweza kukutana hata na ukaomba hata maji ya kunywa na mtu akakununulia maji ya kunywa, au ukaenda hata kwenye hoteli yote ukaomba maji ya kunywa, au ukafanywa hata mashpapi na nini na nini na nini. Yaani kuna utofauti sana kati ya Chuga na Dar es Salaam. Dar es Salaam wako speed speed sana. Ndugu wangu.
Dar es Salaam maisha ni kutafuta.
Ni kukimbizana balaa matatizo. Yesu lanya. Au kwa sababu kule Arusha ni nyumbani nini. Ndio maana nilikuwa naona ni hamna noma, ni simple simple. Lakini unajua mtu kama mtu ukitoka nyumbani ukaenda pengine ugenini unakuwa kidogo akili nayo inakuwa ina charge, inafunguka kuliko ukiendelea kukaa nyumbani unakuwa unapotea. Yaani kila kitu unaona unapuuzia puuzia tu. Hauona umakini zaidi. Au unasemaje la dada?
Kwa yoyote ambao ametoka mbali akaja Dar es Salaam, maana mimi naamini Dar es Salaam ni mji ambao umehamiwa na watu wengi sana. Wenyeji wako lakini ni wachache sana, lakini katika watu, katika kuhamia na makazi na upambanaji, wahamiaji ni wengi sana na ni mkimbizano kuendeleza huu mpambano.
Umetokea sehemu gani haswa?
Arusha, kama Arusha mimi nimetokea mtaa unaitwa Iliboru, tuko jirani na redio moja inaitwa Sunrise Radio.
Sio Singa la Mtoni, sio vitu kama hivyo. Sanya Juu.
Angaramtoni kule ni kwa shangazi yangu, ambao shangazi yangu huyo amezaliwa na baba yangu. Yeye na baba yangu ni mtu na kaka yake. Ni kwa shangazi yangu, lakini kule ameshafariki, ni kwake kule alikuwa ameolewa, ni kwa mume wake amefariki, wamebaki watoto tu kule ndo wanapoishi kwa mama yao ambao ni shangazi yangu. Ndo Ngaramtoni kule ni kwa shangazi yangu, lakini ukija Iliboru ndo nyumbani kwa baba na mama.
Familia iliposikia kwamba, I mean mama na wife waliposikia kwamba sasa it's time unaenda Dar es Salaam kwa ajili ya hustle, kwa ajili ya kufanya vipindi hivi na hivi, mwitikio au mapokeo yalikuwaje?
Kwa kweli mimi nasema kama nasema, ina maana katika moja na mbili, hilo nilikuwa nimeshamwambia waifu, lakini kutokana na mama naye ni mtu wa kuhangaika huku na kule, kwa anakuwa ni mtu wa kutoka muda wote ashindi nyumbani. Nikawa nikasema sasa siku ya muda nikiwahi kwenda kumkuta nyumbani nitamueleza, lakini nilikuwa nishamwambia waifu wangu. Na mimi katika kusikia katika mapokeo kama haya, mimi kwenda kuja kuwa mtangazaji huku wa Truth Media, walifurahi wote. I mean, naamini mama naye alifurahi sana, maana hakuna mtu anayependa mtoto wake awe katika mazingira magumu katika maisha. Kila mtu anapenda mtoto wake awe katika mazingira ambayo yanakuwa ni salama katika utafutaji, si ndio? Mimi mama alifurahi sana. Si unajua nani kama mama? Mama akuweke kweli miezi 9 tumboni, amekuzaa, nifikia nimekuwa baba mzima kama mimi sasa hivi. Japo nimekuwa baba mzima, lakini yeye atabaki kuwa mama kama mama. Heshima yake itakuwa pale pale. Alifurahi kwa kweli.
Una tabia ya ukorofi, unajua vijana wengi wa Chuga kidogo wamechangamka, yani wakorofi kidogo. Vipi kwa upande wako?
Kwa kweli mimi kama mimi ni mpole sana na sina ukorofi, lakini katika moja na mbili najua tu ilitokea ile skendo ya kipindi ile nimegombana na wenzangu na kurusha jiwe na kumuumiza mtu ambao ilikuwa yuko kwenye ugomvi. Ndio hiyo tu, labda watu wanaona kaona ni mkorofi, lakini ilitokea kutokana na nilikuwa nimeshakunywa pombe. Nadhani unajua pombe sio chai, lakini mimi sina ukorofi hivyo, labda tu ni na nimeshajifunza hiyo, sitarudia tena hii mambo ya kunywa pombe na kwenda kuleteana ugomvi na mtu au kuleteana utani na mtu.
Ndio.
Najua itatokea ugomvi. Siko kwenye ukorofi mimi.
Markuba, unashangilia mpira? Unapenda mpira? Unafuatilia?
Kwa kweli napenda mpira na timu ambayo naipenda ikichezaga napenda kuangalia ni Simba inapocheza na timu yoyote.
Simba Sports Club, mnyama, mwana lunyasi.
Simba Rade, Simbani yani, Lion. Napenda Simba.
Unamjua Ahmed Ally?
Ahmed Ally kwa kweli simjui wala simpati.
Afisa habari na mawasiliano wa Simba.
Wa wapi? Oh, sawa sawa. Lakini katika kuwajua jua watu afisa habari na nini, lakini ile timu kama timu naionaga tu. Labda nawajua wachache kina Manula, wakina Chama, kina Kibu Dennis yule mwenye rasta, na mwingine yupi yule alikuwa anatoka Kagere, nilikuwa namjuaga.
Yuko Singida Fountain.
Sasa umeona. Na mwingine yupi damani yule Onyango nilikuwa namfahamu. Damani ndo hao nilikuwa najua wachezaji wachache tu.
Uliangalia ile mpira dabi, Simba anakufa 5.
Ile dabi ya Kariakoo kwa kweli niliangalia mimi ni moyo uliniuma tu, lakini nilijikaza kisabuni kwa naangalia huku nikishika moyo. Uwi, uwi, jamani, uwi, ni balaa, naona kama vile ni majabali yanaanguka huko mlimani. Hicho kipigo jamani niliona na niliangalia.
Wale kina Aziz Ki walivyokuwa wanakuja.
Ni kwere kwecheki na ziziki jamani, wanafunguka kama mkuki. Yele yele, nikasema jamani, jamani hii ni mishale kwa nyani. Yaani ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Uwi, jamani matatizo jamani yanamkuta kila mtu. Damani, kwa hilo tatizo la Simba watu wasilicheke, na mimi pia ni muanga damani. Leo Simba, kesho ujue jirani yako naye pia yeye jirani zao nadhani wanajua, hata kukutana nao watakutana nazo tu damani. Si unajua hii mchezo wa mpira ni mpige nikupige. Leo umempiga mwenzako, kesho kutwa na wewe unapigwa. Kwa hiyo wasishangilie sana wakaona kwamba wamemweza, naye pia atamkamata wa kwake au atamrudishia kipigo. Mimi naamini mchezo wa mpira, mchezo unadunda.
Asek Mimosa anafuata huyo. Ajiandae.
Ajiandae yani. Mdada.
Hivi ni mchezaji gani wa Young African ambaye unamkubali binafsi? Japo sio shabiki wa Yanga, lakini ukiona unapenda anavyocheza na vile anajituma vitu kama hivyo.
Mchezaji ambaye nampenda sana, nampenda huyu Aziz Ki, anajituma sana.
Yanga.
Ni mtu anayepambana na kupambana. Na ule Nzengeli, Max Nzengeli. Ndugu.
Maxi Mpia Nzengeli.
Da mwana mkubali sana, ni mzee wa burudani, ni mzee wa burudani, afisa wa maji.
Hivi unajua kwamba Simba mfano labda Maxi, unatamani Maxi na Aziz waje kucheza Simba Sports?
Damwani kweli natamani, lakini sasa ni makubaliano baina ya wakubwa wa kule Simba na wakubwa wa kule Yanga. Wakifanya makubaliano itakuwa ni gudi gudi. Damwani.
Au sio? Nasikia wachezaji wa Simba na Yanga umewapa AKA. Mimi nataka nikuache utaje zile AKA zao, vile vipande ambavyo ulikuwa kwenye clip baadhi umeposti kwamba Saido mara unamuita hivi, Chama unamuita hivi. So nataka nikuache ufanye kile kitu ambacho ulikifanya ambacho ni burudani kwa watazamaji.
Kwa kweli damwani niliwataja hivi wachezaji wa Simba Radi, Saido kama Saido, Mwita Side damwani ni kwere kweche damwani, ni kwere kweche yao damwani. Na Choma pia kile aliposhika mpira kiliumana hapo uwanjani katika kutafutana na kivumbi cha pale. Na yule Robertinho nilimuita Babati na kumbabatiza jina hilo, ni kwere kweche damwani. Kibarua kiliota nyasi lakini asikate tamaa. Mbrazili huyu mwenye amsha amsha na aliamsha na mizuka ilikuwa mingi katika kuwatichi wachezaji. Yani kuna kuluzi jamani, na mimi napenda kitu kimoja, lazima mpende kumpa mtu nafasi. Kwa hiyo mtu akikoroga nafasi ya kwanza, mpe nafasi ya pili ili ajirekebishe. Hiyo nafasi hiyo mimi naamini wale wakali hawakupenda kumpa ule baba Robertinho, lakini asikate tamaa, nilimbatiza jina la Babatini yani.